Sasa twende kwa Mashia, ni msimamo upi walionao juu ya tauhidi hizi? Tauhidi al-uluhiyya ambayo ndiyo ibada na ndilo lengo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeleta mitume, na ndilo lengo Allah kuleta vitabu, na ndilo lengo Allah kutuumba sisi binadamu na majini. Wakaitafsiri tauhidi hii na wakaelekeza aya hizi ambazo zinazolingania watu kumwabudu Allah peke yake, wakazielekeza ibada hii kwa maana ni kuwatii na kuwafuata maimamu akiwemo Ali bin Abi Talib na maimamu wengineo. Aya hizi ambazo zinalingania watu kumwabudu Allah wakaziteremshia juu ya maimamu. Aya hizi zinazokataza shirki wakakusudia ni kumshirikisha Ali, kwamba Ali hafai kushirikishwa na yoyote kwenye wilaya. Wakasema qalu ma ba'atha Allahu nabiyan qat. Sikiza tawili hiyo, Allah hakuleta nabii yoyote illa biwilayatina, isipokuwa alete wilaya yetu, walbarai min a'daina, na kuwa mbali na maadui zetu. Maadui hapo akikusudiwa nani? Ni Abu Bakri na Umar na Uthman wa ghairihim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وتمسكوا بدينه بالعروة الوثقى، واعلموا أن خير الطريق والنهج ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، وما لم يكونوا فيه أو خالف منهجهم فهو طريق ضال مضل صاحبه. عباد الله، tukiendeleza na silsila dhidi ya Ar-Rafidha baada ya kuzungumzia khutba ya kwanza kuelezea taarif ya Shia na chimbuko la Mashia na makundi ya Mashia. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia moja katika aqida zao muhimu ambayo ni aqida ya Mashia kumhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukiweza kusema ni aqida ya Mashia katika tauhid. Kwa mujibu wa istiqra na kufuatilia kwa undani Qur'ani na Sunna, wakataja maulama wa salafu salih ya kwamba tauhid ambayo inazunguka katika hukuki za Allah tabaraka wa taala imegawanyika aina tatu, na hili si bid'a, bali hili limepatikana kwa kutazama na kusoma nusus. Imma tauhid al-uluhiyya au tauhid ar-rububiyya au tauhid al-asma'i was-sifat.
Nini maana ya tauhid al-uluhiyya? Huwa ifradu Allah bil ibada, ni kumpokesha Allah tabaraka wa taala na kumwelekeza yeye peke yake ibada zote, dhahiran kana au batina, ziwe ni za dhahiri au ibada zilizojificha. Ama tauhidi ya rububia, huwa al-imanu bi anna Allah wahdahu huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir al-mutasarrifu fi jami'i shu'unihi, ni kuamini ya kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mmiliki na ndiye mwenye kuendesha ulimwengu, al-muhyi al-mumit. Kila kilichomo ardhini na mbinguni ziko chini ya qadar na nguvu zake jalla jalalu. Ama tauhid al-asma' wa sifat, huwa al-imanu bi jami' ma wasafa Allah bihi nafsahu au wasafahu biha rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min ghairi tahrifin wala takyifin wala tashbih wala tamthili wala ta'til. Ni kuamini majina yote na sifa ambazo Allah amejiita nazo na kujisifu na sifa hizo, au amemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya sunna, bila kupinga wala kubadilisha wala kumshabihisha au kumfananisha na yoyote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huu ndio mukhtasar wa tauhid, na hii ndiyo aqida sahiha salima inayotakiwa kwa mu'min anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaozunguka katika imanu billah, kwamba al-imanu billah, al-imanu bi uluhiyatihi, wal-imanu bi rububiyyatihi, wal-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Sasa twende kwa mashia, ni msimamo upi walionao juu ya tauhidi hizi? Tauhidi al-uluhiyya ambayo ndiyo ibada na ndilo lengo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeleta mitume, na ndilo lengo Allah kuleta vitabu, na ndilo lengo Allah kutuumba sisi binadamu na majini. Wakaitafsiri tauhidi hii na wakaelekeza aya hizi ambazo zinazolingania watu kumwabudu Allah peke yake, wakazielekeza ibada hii kwa maana ni kuwatii na kuwafuata maimamu akiwemo Ali bin Abi Talib na maimamu wengineo. Hii ndiyo tafsiri yao, namna walivyoshusha zile aya za Qur'an wakazipatia ta'wil batila, wakitafsiri aya ambazo Allah anahimiza umma wa muabudu yeye pekee na wasimshirikishe na chochote, wakitafsiri ya kwamba shirki maana yake ni kumshirikisha Ali katika wilaya. Twende kupiga mifano na tutataja vitabu vao kama ilivyo kawaida. Qalu au qalat ar-rafidha awwalu ma tafaja'a bihi anna nusus al-Quran التي تأمر بعبادة الله وحده غيروا معناها إلى الإيمان بإمامة علي والأئمة، والتي تنهى عن الشرك أي الشرك في الولاية. Aya hizi ambazo zinalingania watu kumwabudu Allah wakaziteremshia juu ya maimamu. Aya hizi zinazokataza shirki wakakusudia ni kumshirikisha Ali, kwamba Ali hafai kushirikishwa na yoyote kwenye wilaya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin balillah fa'bud wa kum min ash-shakirin. Aya ambayo iko wazi likulli saghirin wa kabir, likulli alimin wa ghairi alim mimman lahu fitratun salima. Alim na asiyekuwa na ilm ambaye fitra yake ni sahiha, anaamini ya kwamba maksudio afa ghaira Allahi ta'muruni, je asiyekuwa Allah mani amuru mimi an a'budu ayyuha aljahilun, ilhali Allah anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika ewe Muhammad umeteremshiwa wewe wahi na waliokuwa kabla yako min al-anbiya, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha Allah matendo yako yote yatakuwa ni batil, wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Balillah fa'bud wa kum minash shakirin. Ibada ni tauhid, kumwabudu Allah peke yake na kutomshirikisha na chochote. Wanasema yani kama ilivyokuja katika kitabu chao Usulul Kafi na tafsiri al-Qummi, yani in ashrakta fi alwilayati ghayrihi, la in ashrakta shirki maaruf, lau wewe ukamshirikisha yoyote katika wilaya ya Ali na wengineo. Wa fi lafdhin akhar la in amarta biwilayati ahadin ma'a wilayati Ali ba'dak la yahbatanna amaluk. Angalia namna akili zilivyokuwa akili za kipumbavu. Lau ukamchanganya na ukaamrisha yoyote awe katika utawala pamoja na Ali na yoyote baada yako wewe ewe Muhammad, amali zako zote zitabatilika. Angalia tafsiri iliyokwenda ambayo haina hata harufu wala haina hata alama, sebuze tuseme ya kwamba ni tafsiri sahihi. Tauhidi na ibada iko wazi, shirki iko wazi kaudhuhi ash-shams wa wudhuhi al-qamari lailat al-badri. Wanasema katika aya nyingine, a ilahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun, fi surati an-naml. Baada nyuma yake Mwenyezi Mungu ametaja kuabudiwa yeye pekee ambaye ndiye anayeteremsha mvua kutoka mbinguni, akaelezea katika hukuki zake, kisha akawauliza a ilahum ma Allah, je yuko Mungu pamoja naye? Qala Abu Abdillah, wakimsingizia wanasema ay imamun huda ma imamu dhalal fi qarnin wahid, je kiongozi au imamu wa uongofu na imamu mpotofu kwenye zama moja? Hilo jambo hilo haliwezekani. Walio maana ilahu ma Allah. Ilah nini maana ilah? Almaabud, anastahili kuabudiwa. Wao wakasema hapana, aimamun huda ma imamun dhalal fi qarnin wahid. Maneno haya yapo katika kitabu chao Bihar al-Anwar, na hii si Bihar al-Anwari, hii ni Bihari Dhalam, bihari iliyojaa dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Wanasema katika tafsiri kauli Allah Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, Suratul Anbiya, ya kwamba ewe Muhammad, hakutuleta kabla yako wewe mtume yoyote isipokuwa sisi umteremshie wahi tukamwambia aseme hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila mimi, fa'budun. Wakasema qalu ma ba'atha Allahu nabiyan qat. Sikiza tawili hiyo, Allah hakuleta nabii yoyote illa biwilayatina, isipokuwa alete wilaya yetu, walbarai min a'daina, na kuwa mbali na maadui zetu. Maadui hapo akikusudiwa nani? Ni Abu Bakri na Umar.
na Uthman wa ghairihim. Maneno haya yametajwa katika Al-Burhan na vile vile tafsiri ambayo inaitwa At-Tafsiri As-Safi, na hii si tafsiri safi. Waqala subhanahu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo maarufu hata watoto wadogo wanaofundishwa tauhidi waliolengewa na kulelewa katika fitra, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allah anasema na kati ya watu kuna watu ambao wenye kujichukulia viumbe wakivifanyia vile viumbe ni andad, mshirika na mathil wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliochukua asnam, wenye kuchukua amwat, wakazifanya vitu hivi ni sharikan, yad'unahum, wanaviomba kama wanavyomuomba Allah au wanapomuomba Allah. Allah akawasifu waumini, walladhina amanu, na wale walio na imani, ashaddu hubban lillah, wao wanakuwa na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Wanasemaje? Qalu hum awliya'u fulanun wa fulan, yani hawa waliokusudiwa hapa ni wale auliya wa fulani na fulani. Ittakhadhuhum aimma, wakawachukua wao ndio maimamu, duna al-imam, isipokuwa yule imamu ambaye ni Imamu Ali, alladhi ja'alahu Allahu linnasi imama, ambaye Mwenyezi Mungu amemfanya kwa watu ni imamu. Angalia tafsiri ya Mwenyezi Mungu, narudi katika vitabu vya tafsiri vya maulama wa Kiislam na utazame maneno yao namna yalivyokwenda kombo kama wao wenyewe. Maneno haya yalitaja katika kitabu chao ambacho cha Al-Ghiba Lin-Naghmani na kadhalika kitabu Bihar Al-Anwar. Amma aqidatuhum fi rububiyya, amma aqida yao katika tauhidi ar-rububiyya. Tulielezea mwanzo nini maana tauhidi ar-rububiyya? Ni kuamini ya kwamba Allah ndiye Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, Al-Mutasarrif. Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye umiliki, umiliki uliotimia, Allah ndiye mwenye kutasarrafu ulimwengu, na Allah ndiye Muhyi Al-Mumit, Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini wao wana mambo mengine, na utasikia maneno yao na akida yao katika jambo hili. Wakachukua ufalme huu na umiliki huu wakawapatia maimamu wao. Ya'taqidu Shia bi anna ar-rabb huwa al-imam. Mashia wanaitakidi ya kwamba ar-rabb ndiye imamu. Haya yalikuja ndani ya vitabu vao, kama ilipokuja katika kitabu Mir'at al-Anwar, anna Aliyan qal, ya kwamba eti Ali kasema, sio kasema Ali kasema, maneno haya si maneno ya kweli. Ana ar-rabbu alladhi yaskunu al-ardha bihi, mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mola ambaye ardhi inatulia kwa ajili yake. Akida hii ni akida ya nani? Ni akida ya Wanasara waliosema ya kwamba Isa ndiye Mungu ameletwa ulimwenguni ili aje aondoke na madhambi ya wengine. Na insha Allah tukimalizia silsila hizi tutataja ilaka ya Mashia na Mayahudi na Wanasara kama alivyoelezea Sheikhul Islam katika kitabu chake Minhaji Sunna. Itikadi zao utakuta zote zinaingiliana huku na huku. Waqal imamuhum al-Ayyashi fi tafsiri, imamu wao al-Ayyashi katika tafsiri yao juu ya tauhid ar-rububiyya, wala yushriku biibadati rabbih ahada, akielezea maana ya aya hii, yani at-taslimu li Ali radhiyallahu anhu, ni watu wasalimu amri kwa nani? Kwa Ali. Wala yushriku ma'ahu fil khilafa, wala kusiwe na mtu yoyote ashirikiane naye kwenye uongozi. Man laysa lahu dhalika wala huwa min ahlihi, mtu ambaye hana haki wala yeye hajastahiki kuwa imam wala kuwa khalifa. Wanaitakidi mashia fi tauhid ar-rububiyya anna ad-dunya wal akhirah biyadi al-imam, Ya kwamba dunia na akhera iko mikononi mwa maimamu wao. Akida hii ilitajwa mpaka imamu wao Al-Kulaini akaweka katika kitabu chake maarufu Al-Kafi au Usulul Kafi, akaweka unwani nzima, akaandika bab anna al-ardha kulluha lil-imam, ya kwamba ardhi yote hii ambayo sisi twaishi leo ya nani? Ya maimamu wao. Akapokea au akataja riwaya an Abi Basir an Abi Abdullah alayhi salam qal ama alimta anna ad-dunya wal akhirah lil-imam yadhuha haythu yasha wa yadfa'uha ila man yasha. Je, wewe haukujua ya kwamba dunia na akhera ni ya imamu wetu? Yadhuha haythu yasha, anaiweka atakapo na humpatia mambo ya dunia mtu yule amtakaye yeye. Yani imamu, utawala na uongozi na umiliki na mengineyo, yeye ndiye anayempa amtakaye. Katika akida yao, akida katika tauhid ar-rububiyya, tunaamini sisi Waislamu ya kwamba chochote ambacho chenye kujiri ulimwenguni, ikiwemo mvua, radi na zile taa na mengineyo, yote haya ni amri ya nani? Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanasema ya kwamba la, mambo haya yanapitishwa kwa amri ya imam. Imekuja riwaya kutoka kwa Simaa ibn Mahran qal kuntu inda Abi Abdullah alayhi salam faar'adat as-sama'u wa abraqat, mbingu zikapiga maraadi na zikapiga zile sauti au ule ukelele. Faqala Abu Abdullah alayhi salam amma innahu ma kana min hadha ar-ra'd wa min hadha al-barq fa innahu min amri sahibikum. Yani hizo taa zile ulizoziona zimewaka na hizo sauti hazikutokea ila kwa amri ya sahibu wenu. Qultu, nikamuuliza, man sahibuna, nani sahibu wetu? Qala amirul mu'minin alayhi salam, kama wanavyosema wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أيها المؤمنون عباد الله، عقيدتهم في أسماء الله سبحانه وتعالى. Sisi waumini ahla sunnati wal jamaa, kama tulivyoelezewa katika daurati zilizopita, tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina na ana sifa tukufu ndani ya majina hayo, kama alivyojisifu nayo kwenye Qur'an au aliyomsifu nayo Mtume alayhi salatu wassalam, bila kugeuza maana ambayo ndiyo tahrif, au kumfananisha ambayo ndiyo tashbih, au ta'til au kupinga. Lakini Ar-Rafidha wakaungana na Mu'tazila na Al-Jahmiya wa ghairihim kupinga sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sifa ya kwamba Allah ana mkono au sifa ya kwamba Allah ana sikio au ana macho. Tuthibitisha haya, lakin la nushabbihuhu wala numathiluhu wala nukayifuhu. Yunfuna sifati Allah kasam'i wal basar, wanapinga sifa za Allah kama sifa za sam'i na sifa ya basar. Anasema Jaafar bin Muhammad fi qawlihi wallahi al-asma'u walillahi al-asma'u al-husna fad'uuhu biha, ya kwamba Allah ana majina mazuri mazuri na kadhalika sifa nzuri nzuri, majina matukufu na sifa nzuri, basi muombeni kwa majina hayo na sifa hizo. Wadharu alladhina yulhidun fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun.
Akasema katika aya hii, nahnu wallah al-asmaul husna, yani al-a'imma. Nahnu wallah, anasema eti Jaafar bin Muhammad ya kwamba sisi tena yuapa kwa Mwenyezi Mungu ndiyo majina ya Mwenyezi Mungu. Nahnu wallah asmauhul husna, yani al-a'imma allati la yaqbalu Allahu min ibadihi amalan illa bima'rifatina. Maneno haya yametaja katika Al-Kafi lilimami Al-Kulaini. Anasema wallahi sisi ndiyo majina matukufu Mungu ambayo amesema mtuombe na majina hayo, na ibada zenu au amali zenu haziwezi kukubaliwa mpaka mtujue sisi na mtukubali. Hii ni aqida ya Rafidha fi asma'illah, kwamba wanapinga majina ya Allah na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal katika sifa zake Allah Jalla Jalaluhu ni sifa ya kwamba Qur'an ni maneno yake yeye, na tunaamini ya kwamba Qur'an ni maneno ya Allah ghaira makhluq, wala haikuumbwa Qur'an. Waman qala bi anna al-Qur'ana makhluqun fahuwa kafir, na yoyote anayesema ya kwamba Qur'ani imeumbwa huyu ni kafiri. Haya, tuwe makini nayo. Anayesema Qur'ani ni makhluq huyu ni kafir. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoteremshia Mtume alayhi salatu wassalam kwa wasita wa Jibril. Kwa hivyo matamshi na maana yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu hawa wanasema hivi, kama alivyoweka mlango mzima Al-Majlisi katika kitabu chake baban bi'unwan anna al-Qur'ana makhluqun, ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Kisha akataja riwaya 11 kwa maimamu wao wakiwasingizia, wakisema ya kwamba wamethibitisha maneno hayo maimamu ya kwamba Qur'ani ni makhluq. Abada hadha ahbabi fillah, abada hadha hum ikhwanuna, abada hadha alaysu kufar. Baada ya hii ni moja tu, ni akida moja katika haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma'i was-sifat. Umma wa Kiislam wamewafikiana salafan wa khalafa, yoyote anayepinga jina moja katika majina ya Mwenyezi Mungu huu ni kafir. Fama balu anayepinga majina yake yote, bal anasema majina ya Mwenyezi Mungu ni sisi maimamu. Nasal Allah al-afia wassalama. Insha Allah khutba al-qadima tutazungumzia i'tiqadi ya Mashia juu ya Qur'an na mengineyo biidhnillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وقيموا الصلاة.